Alifeli wapi Ouma na amekuja kupatia wapi Hamdi kwenye mchezo mwingine mgumu zaidi?
Ya, kwanza nianze kwa kusema kwamba David Ouma ni mmoja wa makocha bora sana tulionao hapa nchini. Ameshathibitisha hilo kwa sababu tulimuona akiwa na Coastal alikuwa anajaribu, lakini unajua kocha naye anahitaji wachezaji wazuri ili naye aweze kuonesha alichonacho.
Yeah.
Kwa hiyo tangu aichukue Singida umeona ni kocha ambaye amekuwa amebadilisha na wanacheza kwa level kubwa sana. Sasa kwenye game ya jana aliingia na strategy nzuri. Tuliongea hapa jana kwenye Sports Weekend kwamba ili umdhibiti Yanga, kwa sababu Yanga ndio timu bora kwa Tanzania sasa hivi. Kwa hiyo unapoenda kucheza naye, timu yoyote inaenda kucheza na Yanga, lazima uangalie Yanga madhaifu yake yako wapi na ubora wake uko wapi. Udhibiti ule ubora wake na utumie yale madhaifu yake, si ndio?
Yeah.
Kwenye swala la kusoma ubora wa Yanga, si ndio? David Ouma aliweza, yani hata ile kosa hivyo kwa amekipanga. Tukumbuke ambacho kiliwapa shida sana Simba mechi ya dabi tarehe 25 ilikuwa ni kwamba Simba aliingia na viungo wawili wale wa chini.
Yeah.
Yanga akaingia na viungo watatu. Ndio maana unaona Yanga alikuwa ameshalimiliki eneo la katikati. Na jana kwenye Sports Weekend tulisema ili wadhibiti Young Africans, uzuie mipira isifike kwa washambuliaji wake, inabidi uanze na kiungo chake.
Yeah.
Jana David Ouma alianza na viungo wanne pale katikati.
Okay. Yeah.
Alianza na Morris Chuku, si ndio?
Yeah.
Emmanuel Kayeke, Damaro Camara, si ndio?
Yeah.
Pamoja na Maruf Shakei. Walikuwa ni viungo wanne. Mbele alikuwa na maforward wawili tu, Atul Bada na Jonathan Sowah. Sasa hiyo iliwasaidia sana Singida kwenye kuanzisha mashambulizi yao. Ni kwamba walikuwa kwenye kila phase ya kuanzisha mashambulizi walikuwa wanakuwa na idadi kubwa ya wachezaji kuliko Young Africans. Na ndio maana unaona walikuwa na uwezo wa kufika, na pia viungo wao ni viungo wana quality sana. Ndio maana unaona Damaro kipindi cha kwanza wakina Aucho walikuwa wanapata shida sana kumkaba. Unaona?
Yeah.
Kwa goli waliofungwa ni goli ambalo ni mistake ya kawaida ambayo haihusiani na chochote na namna ambavyo walikuwa wamejipanga, si ndio? Kwa sababu pale ambaye alikuwa analaumiwa sana ni goalkeeper, kwamba una punch mpira unaurudisha kwenye zoni ambayo mpinzani wako tunategemea na wachezaji wengi kwenye box, lazima wakuadhibu, unaona.
Yeah.
Lakini kama angeupunch kwenda pembeni, si ndio? Kusingekuwa kuna madhara pembeni, kulikuwa mna mtu, lakini alivyopunch kurudi katikati pale, huwezi kutegemea kocha eti akusaidie kwamba mwalindeje Young Africans kwa namna hiyo. Waliweza kuwadhibiti kwa kiwango hicho. Lakini sasa alipokuja kufeli zaidi au David Ouma ni kipindi cha pili alipofanya hesabu ya Maruf Shakei akamuingiza Edmund John. Edmund John ni winga, si ndio? Au tuseme mshambuliaji pasei. Hana vinasaba vya ukiungo kwa namna yoyote, yeye ni mshambuliaji kabisa.
Yeah.
Kwa hiyo alipomuingiza akapunguza nguvu ya kiungo, wakabaki viungo watatu, unaona. Sasa viungo watatu wa Young Africans wanakuzidi ubora viungo wako watatu wa Singida. Kwa hiyo kuanzia pale Yanga akawa amesha dominate game, si ndio? Kwa hiyo kuanzia pale Yanga akawa ameushikilia mchezo, unaweza kuona alikuwa anapush.
Yeah.
Na kama forward line ya Young Africans jana, safu ya ushambuliaji wasingekuwa na masiala mengi. Jana hata Singida angekufa hata chuma tano.
Okay.
Sema kwa kuna masiala mengi sana pale mbele, yani wakina Pacome, wakina Mzize walikuwa na masiala sana, wakina Chama. Lakini kama wangekuwa wametulia kabisa, basi wangeweza kula hata chuma tano. Sijui David Ouma alifikiria nini? Labda aliona kipindi cha kwanza ameushika mchezo, sababu hata takwimu zilikuwa zinambeba.
Yeah.
Alikuwa na kama shot on target 3, Yanga ana 4. Si ndio? Shot off target alikuwa nazo nyingi, yani walikuwa wanamfikia Yanga kirahisi na ilikuwa manusura tu kidogo wapate goli, unaona.
Wapate goli. Yeah.
Na Diarra jana tunaweza tukamsifu sana, yeye ndo kidogo alikuwa anajitahidi kuwaweka Yanga mchezoni kwa sababu amefanya saves nyingi za maana sana.
Yeah.
Kwa hiyo sijui David Ouma alifikiria nini, lakini ile sabu ya half time ya kumtoa Shakei afu ukamuingiza Edmund John ambaye ni mshambuliaji, si ndio?
Shaki.
Aliua ile nguvu ya kiungo, na yeye mwenyewe baada ya mechi alisema strategy yake ilikuwa ni kumzuia Yanga kwenye swala la transition, lakini alipotoa hiyo kiungo goli la pili wamefanywa pressing pale Damaro Camara, wachezaji watatu wa Young Africans, Aucho, si ndio? Alikuwepo Mzize na Maxi, wote wanakuja kuchukua mpira kwako, si ndio?
Yeah.
Akapoteza mpira, Maxi akamwekea Mzize akafunga. Kwa hiyo sijajua yeye alikuwa amewaza nini, labda aliona mchezo ameushikilia, aongeze mtu kwenye ushambuliaji, labda ajaribu kupush zaidi. Lakini ile kumtoa kiungo Maruf Shakei akawa ameua kiungo chake, basi na Young Africans kuanzia hapo wakawa wameushikilia mchezo.
Yeah.
Yeah.
Hiyo ni kwa ufupi tu kwenye yale ya kiufundi ambayo in case ulikuwa unataka uone deep down ni kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea, lakini ni benchmark pia kwa Singida Hata kama ame lose trophy still medali wanayo. Jana kocha Ouma anaonyesha si hapa kuna timu imeondoka msimu huu haina medali bana. Kocha Ouma status yake inazidi kupanda.
Yeah.
Kaipeleka Costa msimu uliopita, Costa ambayo ilikuwa dhaifu ni yale.
Of course.
Yeah.
Costa ambayo msimu huu ilikuwa inapumulia mashine,
Mashine.
Yeah.
walikuwa wako hoi kabisa. Msimu uliopita kawapeleka shirikisho, msimu huu Singida pia kawapeleka shirikisho.
Yeah. Yeah.
Yeah, lakini tunarudi kule kule kwenye quality kwamba huko anakoenda quality inaamua, lakini msimu huu hauna doubt kwamba Singida quality yao iko hapo ya kabisa.
Yeah. Iko juu.
Ukiachana na hizi masuala mengine za uswahili uswahili, quality yao iko hapo.
Iko juu.
Yeah.
Anatosha msimu unaokuja Ouma.
Kwa nature ya Singida na ukimwangalia mwalimu Ouma, mimi naamini anatosha.
Vipi Hamdi Miloud anatosha kwa Yanga?
Hamdi Miloud. Hamdi Miloud hapa mwishoni, yani katika hizi mechi mbili za mwisho kama sio tatu, amejaribu kuprove kwamba sasa anatumia mbinu za mwalimu. Yani sasa anatosha.
Natosha jamani, nipeni timu.
Yani sasa ndio maana hapa unaweza ukawagawa mabosi wa klabu.
Yeah.
Kwa sababu gani nazungumza hivyo? Mwanzo wakati anaingia timu ilikuwa inashinda, lakini inashinda upepo ule ule. Yaani wachezaji alikuwa anatembelea ule upepo wa mzee wa gusa achia tu ndio kwao, Sidilamovic. Lakini kuna muda kabisa unahitaji mwalimu afanye kitu au timu imezidiwa, tumia mbinu zako sasa timu ikae fresh, ikae kwenye reli. Bado hakuwa katika ile consistency nzuri. Lakini hapa sasa hivi tokea mechi kabla ya Simba, imekuja mechi ya Simba na jana. Kuna namna fulani anatoa ushawishi kwamba niaminini, nipeni msimu ujao.
Kuna tunasema jaribuni muone.
Jaribuni. Unajua kwa sababu mbona mechi ya mbinu inaonekana?
Of course, of course.
Yaani kuna sehemu kabisa unajua hapa kocha ameweka, hapa uwezo wa Chama, hapa uwezo wa Mzize, hapa uwezo wa, lakini hamna uwezo.
Hapa kocha hamna mchango wake hapa.
Lakini kuna namna sasa, au hata kuna sababu kocha anaweza kukaa.
Wewe game gani ambao ulimuona Hamdi akasema hii game ya mbinu yake, hii game hizi mbinu za coach kabisa. Hapa sio individual brilliance ya mchezaji. Wapi ambako ulimuona kwenye hizi game zote ambazo kwanza amekabidhiwa timu? Maana kacheza game nyingi ngumu.
Naanza
Yeah.
Yani game tough ambazo muda mwingine unaona unasema yes.
Yeah.
Wapi ambako ulimuona ukasema hapa coach Hamdi big up.
Big up, mimi naanza kumpa kwanza mechi ya jana. Kwa sababu gani?
Yeah.
Yanga alikuwa ameanza na viungo watatu. Alafu alikuwa anamtumia Mudathir Yahya kama namba 10. Sawa eh? Sasa ukiangalia kipindi cha kwanza, mara nyingi connection ya namba 9 na namba 10, Mudathir Yahya na Clement Mzize walikuwa kama kuna gap fulani wanaachiana.
Yeah.
Na Mudathir kutaka umpe mzigo mzito sana, mpe acheze namba 10. Kwa sababu gani? Kuna namna ama kuna sehemu ambapo unahitaji utoe pasi ya mwisho au utengeneze shambulizi, uangalie watu pembeni kuna watu gani wamefungua, Mudathir kuna uzito fulani, anaweza akatoka na mpira speed sana nyuma, lakini akishafika pale nyuma pale mbele anaanza kuzunguka, ana tabia fulani ya kuzunguka.
Yeah. Anakosa pa kwenda.
Anakosa pa kwenda, ile unaua shambulizi. Sasa nilikuwa natarajia kocha, kwa sababu Singida walikuwa na Mohamed Damaro Camara pale katikati ambaye alikuwa anampa game tough sana Khalid Aucho tangia kipindi cha kwanza. Walikuwa na mtu, walikuwa na Marouf Tchakei, lakini pia walikuwa na Emmanuel Kwame Keyekeh pale katikati. Sawa. Hao wote ni viungo washambuliaji ambao wanashambulia kutokea pembeni, yani Kwame Keyekeh na Marouf Tchakei.
Yeah.
Baadaye Singida kuja kumtoa Marouf Tchakei, sawa, maana yake wamepunguza mtu mmoja wa katikati ambaye ana asili ya kushambulia kwenda pembeni. Kuna ahueni fulani imetokea. Sasa cha kufanya ni nini ili kuwafanya kuendelea kuwashambulia wasitoke huko walipotoka? Kuendelea kuwafanya baki kwao, mimi niongeze mtu ambaye ana asili ya kushambulia, yani namba 10 pure.
Hiyo sasa ni akili ya Hamdi hapo.
Hiyo sasa ni akili ya Hamdi naizungumzia.
Sio mchezaji kwamba
Sio mchezaji. Ili kuwafanya hawa Singida wasipande, tayari Mohamed Marouf Tchakei ametoka, au sio bana?
Yeah.
Amebaki Emmanuel Kwame Keyekeh peke yake, ili kuwafanya wasipate ile nguvu tena kuendelea kucheza na zile wings zao kuzifungua, na mnyanyua sasa namba 10 pure Clatous Chota Chama. Nenda kasimame pale katikati. Fanya connection nzuri ambayo alikuwa anashindwa kufanya Mudathir Yahya basi. Sawa eh? Anaingia Chama, na alivyoingia Chama na alipotoka Marouf Tchakei, kila mtu aliona mpira ukabadilika. Sasa ile connection ya Yanga kutoka nyuma katikati mpaka mbele ikaanza kuonekana. Hiyo ni akili ambayo mimi mwenyewe nilikuwa nimekaa nasema hivi, kwa nini asifanye hivi? Na kweli mdau huo akafanya hivi.
Kocha mwenzako kwamba
Akafanya.
Kocha mwenzangu
vipi? Mbona unaangusha?
na uzuri pale pale kwenye tulipokuwa tunaangalia game Kibanda Umiza nilipokuwepo, mimi nikasema kabisa kwamba yani kwa jinsi game inavyoenda, muda mzigo mzito sana namba 10, ili hao jamaa wasipande, wasicheze huru, anatakiwa mtu Aje Piwa namba 10 ambaye ana uwezo kwanza kuangalia goli, anaweza akapunguza, anaweza akapiga, akatoa assist.
Hana anachofanya hapo wewe.
Dakika kadhaa pita Chama amenyanyuliwa. Watu wasema umesema.
Bana.
Umeona? Umesema. Ameingia Chama. Ameingia Chama, umeona? Yanga ndo akadominate mchezo. Kuna namna fulani sasa yale mashambulizi ya haraka haraka akaanza kufanyika.
Yakaanza kuonekana.
Kama alivyosema hapa Alberto, isingelikuwa utoto mwingi ama maskhara mengi ya wachezaji wa Yanga, Pacome, si Mzize, watu walikuwa wanachukua hata chuma tano bana.
Watu wanapoa.
Yeah, na kweli.
Alipata nafasi Pacome, kuna piga, unaanza kuweka tena ado nyingi, piga.
Mambo mengi. Hiyo ni miongoni mwa game ambayo unadhani inaweza kuwashawishi mabosi.
Of course, yani ni miongoni mwa game ambayo pia inaweza kuwashawishi.
Lakini mimi hapa pia hiyo hiyo game ya jana ambacho nilinotice kwa Hamdi ambacho yani ni unaona ni akili ya kocha, si ndio? Hamna aliyetegemea Singida angeanza na viungo wanne, unaona ilikuwa ni surprise yani.
Yeah.
Tushazoea Singida waga ni viungo wawili au watatu, unaona.
Yeah.
Kwa hiyo alifanya nini sasa ambacho yani unasema hapa ni hii ni akili ya kocha. Tushazoea Maxi chini ya Miloud Hamdi anatokeaga pembeni kabisa, si ndio? Kama anavyotokea Pacome, lakini angalia jana Maxi alikuwa anakaa wapi muda mwingi? Alikuwa anakuja katikati.
Yeah.
Kwamba sasa hapa katikati hao jamaa wametushika, kwa sababu mechi ilivyoanza Max alikuwa anatokea pembeni. Baadaye ikaonekana hapa katikati wale wakina Damalo ile dimba pale limechafuka vibaya sana, yani wamelishikilia. Unaona yeye na Morris Chuku walikuwa wakamatiki na Emmanuel Kayeke. Kwa hiyo alichokifanya ikabidi amwambie Maxi rudi ndani. Saidizana na Ucho, saidizana na Abuya, saidizana na Mudathir, si ndio?
Na si tulodi mzigo hapa katikati yani.
At least tuwa contain, yani ile uhatari wao tuupunguze. Unaona? Na kweli Maxi alikaa muda mwingi sana. Hasa ndo kinakuja naunganisha na alichosema Hassan hapa. Baada ya kumtoa Marouf Tchakei kukaa hamna tena maana ya Maxi kuwa ndani ya uwanja.
Rudi kwenye
Akamtoa akaingia Chama. Sasa njoo sasa tu dominate mchezo. Sasa hapa tumeshawashika vizuri. Njoo sasa Chama utupe ubunifu.
Tuchezeni mpira.
Kwa hiyo ile ni unaona ni akili ya kocha.
Okay.